Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Nalala sijakula. Kwa hiyo inakuwa ni tabu tu ndugu mtangazaji, ni shida. Kwa hiyo nahitaji msaada mkubwa sana. Msaada mwenyewe ni mkubwa sana unahitajika wa matibabu tu. Nani kupiga X-ray, so operation. Nani kupiga X-ray, nikaambiwa nyonga imesagika. Unaona, nikapewa transfer kwenda Muhimbili. Muhimbili kwenda kule nikaambiwa inabidi ubadilishwe nyonga, uwekewe nyonga bandia ambapo nyonga yako imesagika. Gharama yake ni milioni 12. Yeah, gharama ni kubwa kwa sababu uchumi wangu mwenyewe mpaka familia yenyewe nikimbia, mwanamke akanikimbia, akanitelekeza mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mpaka sasa hivi kula kwangu kwenyewe sijui na kula wapi na la wapi. Yaani tuseme huu mwaka ukisha ni wanne, niko chini tu, matatizo yananikuta. Nilienda hospitali kaniambia hiyo ni infection ya damu. Damu kwa sababu nyonga imekaa muda mrefu, unataka ufanye operation, unaitembelea, unahangaika. Na mimi sasa kukaa nyumbani siwezi. Lazima nitembee nitafute mlo kidogo, na mimi nikikaa ndani nitakufa. Jamaa siku hiyo ana mgeni anakuambia bana tafuta sehemu ya kulala na hali yangu ya ugonjwa, basi utafuta sehemu hata kibarazani nje. Yaani nimeanza kushabikia Yanga muda mrefu. Namuomba Engineer Hersi kama anasikia clip, hawezi kunisaidia matibabu tu.
Wanasema kabla hujafa hujaumbika. Leo kwenye kona ya mtaa nimetembelea Ilala Amana kwenye mtaa wa Saratoga, ambapo nimekuja kumfata shabiki wa Yanga inayodaiwa anaumwa kweli kweli, anaitwa Ngosha Yanga Lialia mwenye umri wa miaka 37. Huyu ni kijana ambaye ameipenda Yanga kwa muda mrefu na ameishangilia kwenye viwanja tofauti tofauti. Alikuwa ameoa na watoto wawili. Inadaiwa kwamba mke wake amekimbia baada ya maradhi hayo. Imekuwaje? Nini chanzo cha maradhi hayo? Anaumwa kitu gani? Kaa na mimi ili uweze kufahamu kila kitu. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Nyuma ya kamera ni Zakaria.
Kwa majina naitwa Ngosha Yanga Lialia. Ni mshabiki wa Yanga muda mrefu sana. Simba nakufa tatu mama, weka weka chinja wewe kama aibu, ruka tena kama aibu mama wewe kama aibu, tena tena kama aibu baba, Simba tukutane.
Ulianza kushabikia Yanga kipindi gani?
Kusema kushabikia Yanga ni muda mrefu kwa sababu maisha yangu yote ilikuwa ni Yanga Yanga tu, kushabikia Yanga, maisha yangu yote ni Yanga Yanga kwa sababu mpaka sasa hivi toka niko na miaka 15 mpaka sasa hivi miaka 37 nashabikia Yanga. Kwa hiyo ni miaka mingi sana ambapo nimedumu ndani ya Yanga. Na Yanga mwenyewe babangu ndo alinianzisha kushabikia Yanga yote hii kwa sababu nilipenda mapenzi ya baba.
Na safari hii hatukuoni viwanjani na hata ukishabikia Yanga kwa maana ya kuisupport timu yako, nini sababu inasababisha usione?
Kwa kweli naweza nikazungumzia kwa huzuni sana, nafsi yangu imejaa huzuni mkubwa sana kwa sababu ni toka kipindi kile nashabikia Yanga. Nakumbuka mechi ya mwisho kwenda uwanjani ilikuwa ni mechi ya ilikuwa ni Lions inacheza na Yanga, ambapo ndo ilikuwa mechi yangu ya mwisho kwenda uwanjani, unaona, ambapo tulishinda Yanga goli 2-1. Toka hapo nikaanza kupata matatizo misukosuko huku na huku, huku na huku, nilikuwa sitoka hata nani, nachechemea nachechemea nachechemea. Yaani kujikuta nimepata matatizo makubwa kama haya ambayo nilikutana nayo ndugu mtangazaji, haya ambayo nilikuwa nao mpaka sasa hivi.
Na una matatizo gani makubwa ambayo unasema ndio yamesababisha usifike kwenye viwanja na kwenda kuisupport timu yako ya Yanga?
Matatizo niliyokumbana nayo ni makubwa sana, kwa sababu unaweza kusema labda ni upande wa pili au upande wa kwanza, siwezi kuzungumzia yote na yote yale matatizo ambayo yamenikuta nikiwa nashangilia timu yangu. Nilikuwa natoka uwanjani tu na zangu nyumbani, ghafla tu njiani nikakutana na watu ambao siwafahamu. Alikuwa na pikipiki wabebana watatu. Ghafla tu akanipitia, nikadondoka kwenye mtaro. Kutoka kwenye mtaro sasa sifahamu, kuna nanyuka, sikujua kama nimeumia au sema. Nikaenda kununua dawa za maumivu tu ambazo za kuweza kunituliza maumivu. Nimekunywa dawa za maumivu, mwisho wa siku matatizo yakawa ni makubwa kupelekea mpaka nyonga kusagika. Nikaenda Amana hapo kufanya operation, nani kupiga x-ray, so operation. Nani kupiga x-ray, nikaambiwa nyonga imesagika. Unaona, nikapewa transfer kwenda Muhimbili. Muhimbili kwenda kule nikaambiwa inabidi ubadilishwe nyonga, uwekewe nyonga bandia ambapo nyonga yako imesagika. Gharama yake ni milioni 12. Toka hapo moyo wangu uliingia simanzi sana. Hata leo nikashindwa mpaka kusuga nani kwenye viwanja Yanga ikicheza, nakuwa niko ndani tu nashabikia mpira ndani tu, lakini jezi Muhimu wa kuvaa jezi navaa kila kitu. Watu wanauliza vipi sasa, mbona utoki kwa wananchi wenzio kuomba msaada kwa hali yako ulionao na matatizo yamekukuta ndani ya ukiwa unashangilia Yanga yako. Nikasema mimi nishapambana sana mpaka nimechoka, naamua kukaa tu na mkomba Mwenyezi Mungu, labda akanisaidia. Unaona? Nikaanza kupambana, nikaenda kupambana mchango huku na huku. Nikaenda mpaka kwenye Yanga Day. Nilikuwa tunafanya Yanga Day ilikuwa ni mwezi wa ngapi hapo nani mwaka jana ile. Ilikuwa mwezi wa ngapi Yanga Day? Mwezi wa 7 sio 8 ile Yanga Day. Nikaenda kupambania niweze japo nipata hata msaada. Unaona, nikafuata paka engineer pale. Alikuwa pale Jangwani. Kaongea akasema niache asiwe na mambo mengi, baada ya Yanga Day kisha tukutafuta. Ndugu mtangazaji, toka Yanga Day imeisha, fuatilia fuatilia na mpaka nikachoka. Ndio mpaka sasa hivi nimekaa chini tu, sina mwelekeo, sina mbele wala nyuma mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo matibabu hukupata kwa sababu ya gharama kubwa ya milioni 12 ambayo uliambiwa na madaktari.
Yeah, gharama ni kubwa kwa sababu uchumi wangu mwenyewe mpaka familia yenyewe nikimbia, mwanamke akanikimbia, akanitelekeza mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mpaka sasa hivi kula kwangu kwenyewe sijui na kula wapi na la wapi. Kwa sababu nilikuwa na biashara yenyewe, biashara yenyewe kafa. Unajua biashara bila usimamizi haiwezi kudumu. Naitwa Ngosha the Don aka the Swaga au sio? Naandaa mambo mazuri kama hivi, figisi, kuku, nini, ndizi, nini, mishikaki, kachumbari ya kupala. Karibu sana wadau wangu wa chuo na nikubali kunika.
Na ulikuwa ukifanya biashara gani?
Nilikuwa nina banda la chips. Unaona, kubwa tu hapo DSJ hapo chuo hapo. Unaona, nilikuwa nikijipatia kipato familia, tunakidhi mahitaji ya familia. Na mambo yanaenda na siku Mungu anabariki tunapata, siku tunakosa basi. No, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini naona ukichechemea na miguu inaonekana ina vidonda. Nini sababu ya hayo pia?
Yote ni matatizo kama nilivyokuambia nyonga. Kwa sababu nyonga imekaa muda mrefu tu kuzaje huu. Yaani tuseme huu mwaka ukisha ni wanne. Niko chini tu, matatizo yananikuta. Unaona? Matatizo ya vidonda yamenianza muda mrefu. Mpaka sasa hivi nikiongea, yani ishakuwa kama sugu yani. Kila siku lazima niwe vivi yani diklopa 7 8 kwa siku kwa sababu ya hivi vidonda. Vidonda ni vikubwa kweli, nimeathirika kweli hivi vidonda muda mrefu, miaka 4 sio mchezo. Vidonda ni vikubwa na kweli vinanitia wasiwasi mpaka siku nimefika mpaka vikanuka nikatoka mbele za watu msaada. Hapo unaponioje hapa ndio unaposhinda, ndio unapokula, ndio unapotoka hapa ndio napumzika. Unaona, kwa hiyo sina mbele wala nyuma. Kwa hiyo nilivyoumwa direction yote ya maisha nimepoteza. Nikajikuta kama yani kwamba ni mtu ambaye alifiwa na wazazi.
Na vidonda vimesababishwa na nini haswa mpaka vimekuwa vikubwa kiasi hiki?
Changamoto ya vidonda vimesababishwa kwa sababu ni miwasho tu ambapo inatokana muda mrefu, kwa sababu nilienda hospitali kaniambia hiyo ni infection ya damu. Damu kwa sababu nyonga imekaa muda mrefu, unataka ufanye operation, unaitembelea, unahangaika. Na mimi sana kukaa nyumbani siwezi. Lazima nitembee nitafute mlo kidogo, na mimi nikikaa ndani nitakufa. Sina msaada, mimi sina ndugu. Ndugu zangu wote wako mbali Mwanza huko, yenyewe uwezo hawana. Kwa hiyo inabidi sasa nitembee, nipate riziki na mimi nitembee chochote kile kitu nipewe na watu ambao wanaonijua, ni ndugu na jamaa wanaonijua ndio wanaweza kunichangia kidogo chochote kile, naweza kukidhi mahitaji yangu mwenyewe kwa ufupi tu ndugu mtangazaji. Kwa hiyo sina msaada.
Na ukiachana na nyonga, hivi vidonda baada ya kuanza kuwa vikubwa kama hivyo, na umesema vimesababishwa na muwasho na nyonga ndio imesababisha, ulienda kukutana na madaktari? Na kama ulikutana nao madaktari wanasemaje juu ya vidonda vyako? Kwa sababu naviona ni vikubwa sana.
Kwa kweli vidonda hivi vinakuwa kama vile mtego. Kwa sababu toka nimeanza kuvitibu madaktari wameniambia sitavitibu, utakuwa unavisafisha kila siku. Asivi nipata sivi ni mwaka. Kile kusafisha kidonda kiko vile vile, hakina dalili hata ya kupona. Kwa hiyo unaweza kusema hivi hivi nahitajika upande wa pili tu. Haina namna. Kwa sababu sasa ni mwaka nasafisha, hamna dalili hata ya kupona hamna. Hata wanafuu kwamba labda maumivu yamepungua hamna. Kila siku maumivu ni makali tu, kila siku maumivu ni makali. Kwa hiyo nasafisha mpaka nakata tamaa, mpaka mwenye maisha yangu naona kama vile nimefika mwisho wa maisha yangu. Kwa sababu vidonda ni vikubwa, siku nalala sijakula. Kwa hiyo inakuwa ni taabu tu ndugu mtangazaji, ni shida. Kwa hiyo nahitaji msaada mkubwa sana. Msaada mwenyewe ni mkubwa sana unahitajika wa matibabu tu. Sio chochote ile labda makazi nini. Mimi nahitaji matibabu kwa yote yule anayosikia clip hii. Matibabu ndio muhimu kwangu katika maisha. Kwa sababu nikipata matibabu nitasaidia familia yangu, nitasaidia ndugu zangu, nitasaidia mama, nitasaidia baba, wote nitawasaidia kwa sababu matibabu nitakuwa nimeshapata.
Na umesema wasiwasi wako inawezekana sio upande wa kwanza, ni upande wa pili. Hapo unamaanisha nini?
Namaanisha kwa sababu mitihani mingi ambayo unaipitia, kwa sababu vidonda hivi nilikuwa labda ni vya kawaida, nilikuwa nishapona muda mrefu. Ni mwaka sasa unaisha.
Kwa hiyo imani za kishirikina zimekuingia kwenye akili yako nao.
Sitilii maanani sana, lakini inawezekana labda nikapona nyonga na vile labda nani vikapona kwa sababu ni muda mrefu. Na unaambia unavyotibu vidonda bila kuponyesha nyonga hiyo inakuwa ni kazi bure.
Kwa sababu infection ya damu bado tu inakuwa ni chafu, damu bado chafu. Kwa hiyo itaendelea kutoka vidonda tu kila siku kila siku. Kwa hiyo sielewi mwelekeo wangu ni upi yani katika haya. Kwa hiyo lazima nikipata matibabu ya nyonga au nikapata matibabu ya huduma nyingine ambayo mimi naisemea, labda imani yangu ndio iko huko, labda nikasimama na mimi nikafanya shughuli zangu na mimi.
Unatamani kuambia nini mashabiki na wapenda soka wa Tanzania, haswa mashabiki wa Yanga?
Kwa kweli sisi mashabiki wa Yanga, labda mimi labda ni kwangu mimi tu ndo labda huu mkosi umenikuta. Kwa kweli ninavyojua klabu ya Yanga haiko hivi kama ambavyo mimi nilivyo. Kwanza ingekuwa kama mwanzo tu nilivyoifuata ingenisaidia. Unaona? Nisingefikia mpaka hatua hii kutoka vidonda la kuwa na matatizo kama haya. Nilishapona muda mrefu, ila tu naiomba tu yoyote yule mwenye kuguswa na clip, mwenye kuguswa na haya ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu binadamu tunapitia magumu, na kama hujafa hujaumbika, huwezi kujua leo kwa nani, kesho kwa nani. Yoyote naongelea clip, naongea, unaona? Mwenye kuguswa yoyote ile hawezi kunisaidia matibabu tu. Mimi kinachoniumiza ni matibabu. Niweze kusimama nirudi kwenye biashara zangu, nisaidie familia na wazazi. Unaona bana? Kwa sababu nateseka sana, maumivu ni makali. Kwa hiyo dawa ninazokunywa ni nyingi sana.
Ngosha Yanga, kuna kipindi tulikuwa tunaona klipu zako zikiwekwa kwenye magrupu mbalimbali ya michezo na baadhi ya watu walikuwa wanachanga. Je, michango ilikuwa inakufikia?
Kwa kweli michango yangu ilikuwa haina usimamizi. Michango yangu ilikuwa inapotea tu kwa sababu mwenyewe kwa sijiwezi, miguu ilikuwa inauma sana. Nilijaribu kupambana sana mpaka Vigelegele siku moja nishaongea naye, alikuwa wizarani kule Mwanza, alikuwa ameenda kutengeneza kadi za wanachama. Nikamwambia Vigelegele, mimi mwenyewe ni mwanachama wa klabu ya Yanga na matatizo wa A mpaka to Z, nikamwadilisha kila kitu, akasema basi poa, Ngosha tutakupambania kwa sababu hatukuoni sasa kwenye mtandao, tutakupambania sisi mpaka utafikia hatua ambapo utapokuwa kwa sasa. Lakini niona penyewe clip yangu imepotea, hamna chochote, hamna magrupu yote, watu wakawa wamefanya fitna, hamna cha magrupu wala nini mpaka leo hii. Unaona bana? Yaani mpaka mimi nikashindwa kwenda hata kwa Jangwani kuomba msaada. Kwa hiyo nikabaki tu mtaani kama hivi unavyoniona hivi, na fedha kama hivi. Nebe, sina jinsi nitafanyaje, kwa sababu unapokuwa una msaada unakuwa huna jinsi ya kufanya, unakuwa huna. Lazima upate njia ya kupitia na wewe upite hiyo njia ambapo upate mwanya mwangaza, bidi uende huko kwenye mwangaza ule upate kupita hiyo njia yenye mwangaza ule ule, ndugu mtangazaji. Unaona? Kwa hiyo ndo kama hivyo mpaka sasa niko chini, sielewi niwe nifanyie, nielekea wapi, kushoto au kulia.
Zungumza na mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, mashabiki wa soka la Tanzania, vile ambavyo unaweza kuzungumza nao ili waweze kuchangia kupata shilingi milioni 12 kwa ajili ya matibabu ya nyonga, lakini pia miguu ambayo sasa imekuwa na vidonda vikubwa.
Kwa kweli mimi nazungumza rais wangu tu wa Yanga. Kama ananisikiliza, kama kipu kimfikia hii, namuomba kama anavyoisaidia Yanga, kama anavyosaidia matawi, kama anavyosaidia watu wengine, na mimi namuomba vivyo anisaidie. Mimi ni mwanachama halisi wa Yanga. Yaani nimeanza kushabikia Yanga muda mrefu. Namuomba Engineer Hersi kama anasikia clip, hawezi kunisaidia matibabu tu, niweze kupona. Wanachama vile vile wakiwa nyuma ya Hersi, kwa sababu ukishakuwa nyuma ya mkubwa na wale wengine wote waweza kufanya jambo, ambapo mkubwa kishafanya jambo lenyewe anaweza kufanya jambo. Kwa hiyo namuomba rais wa Yanga afanye jambo juu ya maisha yangu, kwa sababu mimi namwangalia yeye, yeye ndio kioo. Kwa hiyo ukishamwangalia ndio kioo, kwa hiyo yeye ndiye anaweza kufanya kila kitu, mimi mwenyewe nikawa mzima, yeye ndiye akafanya kitu, mimi mwenyewe nikarudi katika hali yangu, yeye ndiye akafanya kitu, kila kitu nikapata matibabu. Na mashabiki nawaomba, kama kweli mnanijua mimi Ngosha Yanga Lialia, na mimi ni mshabiki mwenzenu, naomba mnisaidie hata kwenye magrupu, changisheni hela niweze kupata matibabu. Haijalishi huyu labda yuko tawi gani tawi gani, ndo sisi tuna kauli mbinu ambayo tunatembea nayo daima, mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo tukishakuwa nayo kauli mbinu kama hii hapo. Kwa hiyo na mimi niko mbele yenu hapa kuwaomba msaada wa hali na mali wa aina yoyote kusudi niweze kupata matibabu, msikiti, misaada yote makanisani, au rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au waziri mkuu, au makamu wa rais, au makampuni yoyote, au mtu yoyote mwenye kuguswa, au makanisa. Unaona, nahitaji msaada wa hali na mali. Hata mwanachama yoyote au mwananchi yoyote ambaye mwenye kuguswa na ile ambalo limenikuta mimi, jamani, naombeni msaada wa hali na mali. Nateseka sana, maumivu na makali, nahitaji matibabu leo hadi kesho, kwa sababu naweza hata nikapotea muda wote, kwa sababu naumwa sana, nahitaji msaada wa hali na mali.
Hujawataja watani wako wa jadi kwa maana ya Simba.
Na wenyewe ni watani wangu wa jadi, lakini kwenye hili nani tunasaidiana. Kwa kweli kuna wapo wenye roho nzuri, wenye kuguswa na wenyewe wanaweza wakaguswa tu wenyewe wakanisaidia. Wasiangalie utani wetu wa jadi labda hivi na hivi, no. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni wananchi, sisi wote tunaishi katika hii dunia. Kwa hiyo huwezi kujua upande wa pili itatokea nini. Kwa hiyo yote, hata mshabiki wa Simba Yote mkuguswa yote anaweza hata kanisaidie mwenyewe uwezo, lakini anaweza kanisaidia. Sijali, haijalishi kwamba labda tuna upinzani au labda kuna nini, labda vilabu tofauti, hapana. Magonjwa ni kila mtu anamkuta na matatizo kila mtu anamkuta. Haijalishi mpira, kuna mpira baadaye kuna maisha. Kweli mtu akiamua kuna nini kunitafuta au kunipa matibabu, anaweza akanikuta safe shamba hii ambapo huwa naishi hapa Saratoga. Aidha labda kuna namba ambayo huwa naitumia kupata msaada ambao ni Airtel 0693 02 93 29.
Rudia tena taratibu. 0
06 93 02 93 29.
06 93 02 93 29. Na jina linatoka nani?
Jina natoka Kulwa Sipiliani Stefano.
Rudia tena jina.
Kulwa Sipiliani Stefano.
SHABIKI wa YANGA akiomba msaada na amemtaja rais wa YANGA kwa maana ya El Saidi aweze kumsaidia kwa sababu yeye anasaidia watu wengi, na mimi nafahamu kabisa El Saidi ni mtu ambaye anaguswa na matatizo ya watu wengi na ametoa misaada mingi kwa watu mbalimbali. Katika hili, kwa wewe SHABIKI wa YANGA, tena una kadi ya YANGA, basi kwake nahisi moyo utamtuma aweze kukupa msaada wa aina yoyote au kushirikisha watu mbalimbali kuweza kufikia msaada kwa haraka na kuokoa maisha yako. Uliniambia kuhusiana na mke wako kutoroka nyumbani, ilikuwaje?
Baada ya kupata matatizo ya nyonga, kwa sababu kuna hali fulani ilinikuta, nilikuwa nakojoa kwenye ndoo, na kwa hiyo akaona kama ile hali inamtesa sana, alafu nilikuwa sina kipato cha aina chochote. Akaamua kuelekeza ndani ya nyumba, akaondoka na watoto. Alibeba kila kitu toka mwaka jana mwezi wa 9. Ngabisa mimi nibebe begi kurudi nyumbani mwaka jana mwezi wa 9. Nimerudi mwezi wa kwanza nani tarehe kuja tena kupambania hali yangu, kwa sababu naona kama vile nimeenda kijijini huko, haikuwa nenda ni kupotea, kwa sababu nenda kijijini huko kwenye matibabu, lakini mwisho wa siku ikawa sio matibabu tena. Unaona? Ikabidi nirudi Dar es Salaam kuja tena kujipambania afya yangu, ndio mpaka sasa hivi niko hapa napambania afya yangu, lakini wife yeye mwenyewe alikimbia na watoto baada kuona hali imekuwa mbaya, sina kipato, sina chochote cha kufanya.
Na umezaa naye watoto wangapi?
Nimezaa na watoto wawili.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi kwa ndugu msajaji ni mwenyeji wa Mwanza. Tokea Mwanza wangu ni watu wa Mwanza, mimi natokea Mwanza. Ni Msukuma, mtu wa Mwanza. Na maisha yangu yote nimekulia katika utafutaji. Kama hivyo unavyoona hivi nilikuja mdogo, nilikuwa kama na miaka 15 Dar es Salaam hii. Kwa hiyo na miaka mingi katika utafutaji huu ambao nilokulia mimi.
Na tangu aondoke waifu wako ni muda gani sasa umepita? Na je, anakutakia hali kwa maana ya kujua hali yako inaendeleaje?
Kwa kweli hapo ilikuwa kama changamoto. Kwa sababu hali kunitakia hali mpaka siku watoto kwa wanaumwa, watoto kama ni shule ndio kama hivyo. Mimi nikiingia mtaani kama hivi nikiomba omba 2000 3000 ndio hiyo hiyo tuna anaitolea macho tunagawana mwenye 2000 mimi yake 2000 ndio siku zinaenda ndio hivyo. Lakini sema kwamba mume wangu unaendeleaje, mume wangu umefikia wapi, mume wangu hali yako iko vipi? Kwa kweli sija kuona message yake wala simu yake. Yaani kwa mara kuna nani kuna yaani kuitakia kwa ujumla kwamba afya yangu, yaani kwamba kwa ujumla kutaka afya yangu.
Kama nakuona sasa hivi kupitia kipindi cha Kona ya Mtaa, unatamani kumwambia nini waifu wako?
Nataka kumwambia tu kwamba tu yani asiye na moyo ambao alikuwa nao kama mwanzo. Kwa sababu dunia tunapita. Huwezi kujua leo hii mimi niko wapi au yeye kesho atakuwa wapi. Arudishe moyo tu, unaona, tuendelee kuishi kwa sababu sasa hivi ninavyosema kama hivi sina mtu akunifulia nguo, nguo zinakuwa hata mwezi mzima. Unaona, nikisiku nikisikia kufua nguo ni nguo moja yenyewe siwezi. Unaona, kuchota maji yenyewe kufulia nguo siwezi. Kwa hiyo naishi kwa majirani kustiriwa, tuna watu wengine wakati wife yupo ambaye niliweza nao watoto wawili ambaye hata kwao unafahamika. Kwa hiyo inaniuma sana kiufupi tu ndugu mtangazaji. Yaani kufika kipindi kama yaani mtu ufukuta ni unaumia sana. Ibidi tu uyaache tu. Unaona, umwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndio mtatuzi wa yote.
Kwa nini kupambania penzi lako kwa maana ya kutoa kuwauliza wazazi kwa nini mke wangu kaondoka, na kama uliwauliza majibu yalikuwaje?
Wazazi wenyewe nilikuuliza upande wa pili wananiambia hasa mwenyewe una nini sasa hivi? Unaona? Ni bora tu asivyorudi kwenu tukajitibie. Sasa ikawa ni changamoto sana majibu mpaka watoto wenyewe yani ilifikia hatua wao wenyewe wakaja kuwadai wao wenyewe wazazi upande wa pili, wakawachukua wakaenda kuishi nao kule kule Mbeya. Lakini mimi nikasema poa, chukueni kwa sababu hali yangu siwezi kupambania watoto nani riziki. Wachukueni tu kwa sababu mwenyewe maisha yangu mwenyewe yananishinda, alafu ning'ang'ania watoto. Kawachukua mpaka watoto wakaondoka nao wao wenyewe.
Na kwa sasa unaishi wapi?
Na kwa sasa hivi kweli ndugu mzazi, naishi kwa rafiki yangu tu ambaye mwenyewe ana maisha yake mwenyewe. Anaambia atakustiri kwa muda, ndio kama hivyo niko kwake tu mpaka sasa hivi.
Na hali ikoje hapo ambapo unapoishi?
Ni changamoto kubwa kwa sababu kwa hali mwingine unakuta jamaa siku hiyo ana mgeni anakuambia bado tafuta sehemu ya kulala.
Na hali yangu ya ugonjwa, basi utafuta sehemu hata kibarazani nje, unajistiri tu hivyo hivyo siku ziende, kwa sababu ndio maisha ambapo atakuwa maisha yao hivyo hivyo, kwa sababu napambania malazi yangu mwenyewe. Basi tafanyaje? Namuomba Mungu tu, Mungu niepushie na haya, ni kitu ambacho kinachonikuta, kwa sababu kuna watu wanakuta malazi, nakuta njaa, labda nakuta na mambo mengine, umbu nini na ningata. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto juu yangu katika maisha yangu ambayo naopitia kwa sasa hivi.
Pole sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.